Leo hii kwenye stori za kitaa.
Mpenzi mtazamaji wa Bmamba TV popote ulipo, na yeye hapa ni media yako janja inaitwa Bmamba TV bana. Hapa tupo maeneo ya A3 na ambapo bana kuna ugawaji wa nyama fulani fulani. Unajua mwaka mpya hapa na watu wamejipanga cause na nipo na baadhi ya watu hapa tutakuwa tunapiga nao story moja mbili tatu, au sio bwana? Inakuwaje kaka?
Shwari kama kawaida,
Kwema kabisa. Morning leo kwako umeamkaje?
kama wanyama.
Nyama sio? Bana, hapo unasubiri nini na wewe pia?
Mimi hapa mwanangu nasubiri nichukue mzigo ene maskani kama kawaida.
Au sio? Wakufahamu kama nani hivi?
Fahamu kama Swaga Sk, sinamjua haina noma.
Au sio bana? Inakuwaje bro?
Ah, salama.
Kwema kabisa.
Asi tupo.
Morning ya kwako umeamkaje mpaka sasa hivi hapa?
Asi wazima, tumashukuru Jehova kwa kuona unakucha tena.
Okay. Naona mnasubiri subiri manyama nyama nini?
Hiyo ni kawaida, si tunafika mwisho wa mwaka ndugu yangu, afu kwa amani.
Au sio? Kwa umejipangaje kuhusiana kufunga mwaka na kufungua moja kwa moja?
Hapa ni ulevu tu kwenda mbele ndugu yangu.
Okay, ina wala ulevi tu. Vipi unalewaga kitu kama hicho?
Mbo kulewa, kulewa, kulewa ni kawaida. Tumeshakuwa kwenye mwisho wa mwaka, ni lazima kwa kila umoja huyo a celebrate maisha.
Okay. Kwani kitu ambacho nakiplani au sio?
Ni kitu ambacho mimi napangilia muda wote huo.
Okay bana, nipo na braza zangu hapa. Braza ni aje?
Kama kawa mwanangu.
Kwema kabisa.
Unyama.
Asubuhi kwako umeamkaje mpaka sasa hivi hapa vibe limekaaje msao?
Da, mimi guda guda ni unyama kama wote.
Boda boda kwa ule uteja mwingi au sio?
So
Umejipangaje kuhusiana na mwaka mpya mzee wangu? Maana tunaona kabisa hapa mambo ni makali.
tuangalie ng'ombe mwanangu sasa akatupitie hapo, si unajua?
Au sio? Sio kipengele mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawaida mwanangu.
Kwa hiyo maana umejipanga fresh kuhusiana na mwaka mpya mwanangu.
Mwaka mpya tumejipanga gudigudi mwanangu, yani vibe kama zote.
Au sio? Okay bana, wanakwambia bana watu wamejipanga fresh na wana vibe kama lote. Na bana leo tutakwenda kupiga story moja mbili tatu na watu ambao wamekuja kuchukua chukua mizigo huku. Sasa na watu ambao wamekuja kuchukua minyama nyama au sio bana? Naona kuna ndugu yangu fulani ambaye amekaa hapa. Okay, inakuwaje kaka?
No?
Inakuwaje?
Freshi nyama kabisa.
Unyama. Asubuhi kwako umeamkaje mpaka sasa hivi?
Nasemaje?
Asubuhi ya kwako umeamkaje mpaka sasa hivi hapa?
Salama.
Iko fresh au sio?
Hey.
Imekaza.
Mm.
Okay, naona unasubiri subiri mambo fulani fulani, unasubiri nini mzee?
Haya hapa mimi nasubiria nyama yetu tu hapa.
Jamaa yenu au sio?
Mm.
Familia ishafanya kitu au sio?
Eh.
Kwa umejipangaje kuhusiana kufunga mwaka na kufungua?
Ah, vizuri tu.
Au sio bana? Okay, kama jinsi tunavyoona bana, hapa ni sawa tukio ambapo bana kuna ugawaji wa nyama mbalimbali ambao bana kuna watu fulani fulani ambao wamesha send washa send money, washa send pesa na watakuja kutuambia kwamba leo imekuwaje kwaje au sio bana, na vijana wangu hapa au sio? Inakuwaje kaka?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema, tupo poa,
Mko poa? Morning kwako miakaaje mpaka sasa hivi babu likoje mzee?
haiko sawa.
Iko fresh au sio?
Yeah.
Unasubiri subiri vitu gani hapa?
Nasubiri nyama hapo achinje.
Au sio? Kwa familia ishafanya kitu cha kueleweka.
Yeah. Yeah.
Sasa unamwona mama yangu hapa ya. Shikamoo.
Marahaba, kwema, sijambo.
Kwema kabisa. Au jambo? Naona piga piga machapati na wakati hapa naona kuna nyama.
Ah, nakula chapati, nasubiria nyama.
Au sio?
Ndio.
Hamjaanza kuchoma choma hapa hapa ni.
Kuchoma choma, kupiga na wali nyingi.
Au sio? Kwa maana vibe la mwaka mpya limekaaje kiupande wako?
Ndio kabisa. Mwaka mpya ni vizuri kabisa, naenda vizuri, fresh kabisa.
Umejipanga fresh. Kwa mipunga kama yote au sio?
Kama yote kabisa.
Okay, kwangu bana kuna watu mpaka wamewekea nyama za kuchomwa hapa mpaka na jiko wamewekea hapa au sio? Nakwenda kujua mengi zaidi sana. Au sio bana? Kuna braza yangu bana, niaje braza?
Safi.
Kwema kabisa au sio?
Wema.
Asubuhi yako mmeamkaje mpaka sasa hivi hapa?
Tuko sawa.
Iko sawa. Au sio? Vibe la mwaka mpya limekaaje mzee wangu?
Iko sawa tu.
Iko fresh au sio? Naona kabisa uliona itoshelezi mpaka ukawekea na jiko hapa mzee wangu. Ilikuwaje kwanza?
Niona ni mwaka mpya.
Ndio mliona kabisa. Ilikuwa ni shauri lako mwenyewe ama walikuambia bana weka jiko hapa unajua nini hapa?
Ilikuwa shauri yangu.
Ilikuwa shauri yako sio? Kwa ndo kaamua wekea hapa kabisa. Kwa ni ya kuuza ama wenyewe unagonga mzee wangu?
Nagonga.
Au sio? Bana inakuwaje Mnyamwezi?
Fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bana hii idea ilitoka wapi hapa? Maana nyie tu hapa ambao mmeweka na nyama choma hapa.
Yaani si ndio tuna hela tu ndefu hapa kote.
Nyama ndio mna hela au sio?
Eh, vibe kabisa.
Kwa maana vibe ndio limeanzia sasa hivi au sio? Kwa umejipangaje?
Yaani kesho ndo hatari sasa.
Kesho ndio nyama au sio?
Unyama kabisa.
Utaunganisha kama jiko kama nane hapa.
Yaani 9 kabisa.
9 au sio? Wakufahamu kama nani vile mzee wangu?
Mom's King.
Mom's King. Au sio bana? Okay bana, wanakuambia bana watu wameanza kuvaibuka leo leo hivyo, hakuna vya kusubiri kesho, maana kesho ndo mwaka mpya wenyewe, lakini wameanza kuvaibuka leo, yani hawataki tena mzaa, maana bana unajua wamejipanga kivingine zaidi sana kuhusiana na mwaka mpya. Inakuwaje kaka?
Fresh.
Unaendeleaje?
Salama.
Asubuhi kwako umeamkaje mpaka sasa hivi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu angalau tumeona asubuhi ya siku ya leo.
Okay, mbona kinyonge sana bro? Mbona nini bado uchangamki mzee?
Kinyongo na nini?
Okay. Yaani nakuona kama umepoa poa kinyonge sana nini?
Lazima nipoe kwa sababu si kila siku mtu anaamka vizuri.
Okay. Bado hujapata nyama au vipi?
Nyama?
Okay.
Nyama nimeshapata ipo hapo.
Ushapata sio? Wakufahamu kama nani pia?
Mimi naitwa Shavi.
Okay. Naitwa Shavi sio? Bwana mara vibe limekaje kaje, umelipangaje?
Vibe lipo sawa.
Iko fresh sio? Okay bana sister, mambo vipi?
Kwa wale ambao waliopata.
Okay bana, wanakuambia kwamba anaitwa Shavi na ameweza kukwambia bana vibe lake linaanzia leo leo, yaani hakuna kusubiri eti kwamba baadaye wala sijui kesho ndo wataweza kuvaibuka. Hapana mzee wangu.